Sauti ya Lugari niwaletea 100,000. Nyinyi ni Waingo ama nyinyi ni Wakenya? Kama wewe ni Mkenya, jua kwamba Raila Amolo Odinga na Rais Ruto.
Kanduyi hoye! Kanduyi hoye! Umesikia maneno ya Papa wa Roma? Huyu spika wetu namba 3 mgongoni ni kiongozi mzuri huyu Weta. Weta ni kiongozi mzuri, ni mtu mzuri. Sisi Kenya nzima tunamheshimu Weta. Hapa Bungoma mnaheshimu Weta? Ni kiongozi mzuri huyu Weta. Ni fire si fire, noma si noma, fire si fire. Weta anatosha, hatoshi? Wacha nione salamu ya Moses Wetang'ula jameni. Mtatembea pamoja na yeye. Hii safari amesema tunaenda mbele, tunaenda pamoja na Weta. Kama mnataka Weta tumwache nyuma. Tunaenda sambamba namna hiyo. Namna hii, namna hii, namna hii. Namna hii, namna hii, namna hii. Mpaka tufike huko. Wacha nione salamu ya Moses Wetang'ula tena jameni. Stima ya Bungoma iongezwe pesa. Hakuna siku wamesukuma maneno ya barabara za Bungoma vile sisi tunasukuma hapa. Na hao walikuwa watu wakubwa, wengine mawaziri, wengine manaibu wa rais, lakini hakuna siku hata mmoja saa ile alikuwa ofisini amekuja hapa Bungoma kushirikiana na viongozi wenu kukuamua miradi ya barabara na stima na maji. Ndio tunawaambia wenzetu, hii nchi yetu hatuwezi kuijenga na siasa ya ukabila na siasa ya chuki na siasa ya kugawa vikundi vya Wakenya katika maneno ya ukabila. Nyinyi mnataka ukabila jamani? Si mnataka nchi yetu iwe moja? Huyu Wetang'ula kama ako na maono hapo mbele, yeye atakuwa kitu gani kama hana uhusiano na wananchi wa Jamhuri yote ya Kenya? Kwa hivyo tungetaka wenzetu watafute sera. Mimi nimekuja hapa kama naibu wa rais, nimewaambia ajenda ya hii serikali, mambo ya barabara, mambo ya masoko, mambo ya affordable housing, mambo ya stima. Wao wakikuja hapa muwaulize na wasiseme tutafanya, kwa sababu walikuwa na ofisi kubwa, wangefanya saa ile walikuwa ofisini. Jameni, tuendelee na kazi. Tutam ni kuchapa kazi, tutam ni barabara ziongezeke, tutam ni stima iongezeke, tutam ni tuongeze maji, tutam ni mambo ya miwa iboreke. By the way, juzi tumeongeza bei ya miwa per ton. 21st July, from 21st July, the price now, recommended price for sugarcane has moved from 5,500 per ton to 5,750 per ton. Imekwama ya kazi mtaani, climate works. Vijana hoye, turudishe mambo ya kazi mtaani jameni, ile climate works. Rais ameamuru kuanzia mwezi huu turudishe kazi mtaani, climate works, katika kaunti zote 47 na sub-county zote za Jamhuri ya Kenya 482. Tunatafutia vijana ajira. Vijana tunawatafutia ajira hapa kwa ground. Hiyo affordable housing program pia ni njia ya kutafuta ajira, kwa sababu imetusaidia kuajiri zaidi ya vijana 300,000, 300,000 ambao wanafanya kazi, plumbers, electricians, carpenters, engineers, quantity surveyors ambao wanafanya kazi ya affordable housing, market construction, hostel construction, na tunaendelea kuongeza idadi ya ajira ya hiyo program ifike 600,000. Vile vile wale vijana wanapata kazi nje ya nchi, tuko na program ya kazi majuu na tunawasupport wale vijana wanapata kazi nje ya nchi. Bora umepata contract, kama hauna pesa ya passport, kama hauna pesa ya kulipa tiketi ya ndege, kama Hauna pesa ya medical exam, serikali itakusaidia kupitia Youth Enterprise Fund, ndio hiyo kazi isipotee. Tuendelee tusiendelee? Vile vile tukiwa hapo, tunajua ya kwamba jambo la tano ni mambo ya afya. Mnajua hapo awali NHIF haingekuandikisha kama hauna kazi ya kuajiriwa ya kila mwezi, lakini tumekuja na programu mpya ya afya ambaye ni ya kila Mkenya, uwe na kazi au na kazi, uwe na biashara au na biashara. Na hiyo program sasa imeongeza idadi ya Wakenya ambao wako na bima ya afya. Na vile Rais Ruto alichukua usukani, Wakenya ambao walikuwa na bima ya afya walikuwa milioni 8 under NHIF. Sasa under SHA hiyo idadi imeongezeka, imefika milioni 25. Karibu nusu ya watu wa Kenya wako na medical insurance. 25 million Kenyans today have enrolled for SHA. Na hapa Bungoma, kati ya population ya Bungoma watu 1,700,000, watu 700,000 tayari wamejiandikisha kwa SHA. Kwa hivyo wale wengine milioni 1 mfanye bidii, ndio tunataka kila Mkenya hapa Bungoma na kaunti zote, kila Mkenya awe na kadi ya matibabu. Ajira. Mnajua ya kwamba vijana wengi katika taifa letu la Kenya hawana nafasi za ajira, na hii serikali inakazana. Tunaongeza idadi ya walimu, tunaongeza idadi ya CHPs. Mnajua ya kwamba kabla Rais William Ruto achukue hatamu, hatukuwa na wahudumu wa afya huku mashinani, CHPs. Rais Ruto ndio ameajiri Community Health Promoters 110,000 na kuwanunulia mashine ile anakuja naye nyumbani kupima mambo ya damu, kupima mambo ya sukari hapo kwako nyumbani. Program ya CHPs inaendelea na ile machines wanatumia inanunuliwa na national government ambayo inaongozwa na Rais William Ruto. Lakini vile vile kuna vijana wengi wametaka kufanya kazi na hawajasomea udaktari ama ualimu. Kwa hapo kwa walimu tulikuwa tunaajiri tu walimu wachache kwa kila mwaka, tulikuwa tunaajiri walimu 4,000, 5,000, lakini kuanzia William Ruto kuchukua kiti ya urais kwa miaka 3 ambayo inaenda kumalizika, tumeajiri walimu 76,000. Desemba tutaongeza wengine 24,000 wafike 100,000.
Ya Sang'alo na ya Kisiwa. Nimeongea na rais, timu ya affordable housing inakuja kuwajengea modern hostels in Kisiwa. Magari tukifika Nairobi nikuje na senator niwatume muende kuona PS Hinga munyoroshe hiyo mambo. Naugua watu waliokuwa wanachoma kwingine walikimbilia hapa Bungoma, walikuja hapa wamekaa, tumewashika, tuko kama familia, kwa sababu katiba yetu inasema every Kenyan has the right to live, own property and work anywhere in the country. Kwa hivyo sisi hatutaki siasa ya kubaguana, tushikane, tupatie Rais William Ruto 2 terms, tupatie Makali 2 terms, tupatie seneta wetu 2 terms, alafu tusukume gurudumu iende mbele. Rais Ruto, Rais Ruto, hebu nione mnajua hii ishara na mnajua sisi wana Ford Kenya hii ishara pia ni yetu, ama sivyo? Chibiri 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 inde vizuri. Siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya matusi haina nafasi katika nchi yetu. Lazima tuwe na heshima kwa Wakenya wote. Juzi tumeona aliyekuwa naibu wa rais wetu ameenda Amerika Anaambia Wakenya walioko Amerika ati msitume pesa nyumbani. Yeye in his ignorance thinks and believes that Kenyans in the diaspora send money to government. There is not a single Kenyan out there who sends any cent to government. Wale ndugu zetu walioko Amerika wanatumia pesa dola 10, dola 20 kwa mama yake, kwa dada yake, kwa baba yake, school fees ya watoto, wananunua mali hapa, kitu kidogo hapa. That is the money that aggregates to almost 350, 400 billion that stabilizes our foreign exchange. So ukienda huko ukisema msitume pesa, you are telling them ignore your parents at home, ignore your relatives at home, wacha mama yako akufe njaa na wewe unakaa Amerika. Hiyo ndio siasa tunataka. Tena sisi kama Wakenya tunataka kuambia wenzetu, Mzee Kenyatta alikuwa rais wetu miaka 15, hakuna mtu alimhangaisha. Mzee Moi ametawala Kenya miaka 24, hakuna mtu alimhangaisha, ijapokuwa 1992 tulipokuwa na machafuko, na you are truly here, I was a lawyer for the people who tried to overthrow Mzee Moi. Mzee Kibaki ameingia 10 years, hakuna mtu alimhangaisha. Uhuru ameingia na kila mtu ana upungufu wake. Wengine wana upungufu wa kunywa pombe, wengine wana upungufu wa kwenda kanisa zaidi, wengine wana upungufu ya namna mbalimbali. Sasa Mheshimiwa Ruto amekuja 2022. For less than 3 years, ile kazi amefanya inaonekana. Amekuja hapa Bungoma in 3 years more times than Uhuru came in 10 years. Kweli uongo? Vandu vefe since 1963. Kweli mama na Madaraka Day Bungoma. Madaraka Day ilipoingia hapa, barabara zilitengenezwa, hazikutengenezwa? Stadium ilijengwa, haikujengwa? State Lodge ilijengwa, haikujengwa? Airport Webuye ilijengwa, haikujengwa?
Mimi ni mfupi lakini naona mbali. Kuna siasa inaendelea humu humu. Na Mheshimiwa William Ruto 2022 alishindana na kitu inaitwa deep state na watu wengine akawaangusha. Sasa hivi na aliko mrusiako. Bali hata hesabu ikiwa ngumu, olamukula hiyo itakuwa ngumu sana. Kula yeye itakuwa ni ngumu, ni kama huu mjana na ni mkwe na mume itakalika hiyo. Kwa hivyo sisi tunataka kuhakikisha kwamba vile tulipiga kura yetu 2022, ikifika 2027 tupige namna hiyo, kwa sababu sidhani mtu anajipanga kwa bahati mbaya. Hakuna mtu anaenda kwa kura kwenda kwa upinzani. Kwa hivyo mtu anikaa ndiye vindu vino ndio kirenje ino kuna bantu cha serikali. Kwa hivyo sisi tukae katika serikali. Leo ni National Day, tunafanya mambo yetu hapa. Mambo ya yule atakuwa gavana tutakuja kuzungumza siku nyingine. Leo ni siku ya kutoa empowerment kwa wakina mama ili tuweze kwenda mbele. Kwa hiyo wale wanasema Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Ruto.
Kanduyi, leo tuna furaha kweli kweli, kwa sababu Mungu ametukumbuka, ametuletea mgeni ambaye leo amekuja kuempower kina mama. Na an empowered woman is an empowered, if you empower a woman, you empower the whole society. Na nataka nishukuru maana Rais Ruto alikuwa anasema yeye ana agenda, na akasema agenda yake ni kuinua kina mama, na akasema kazi ni kazi, weka pesa kwa mfuko. Kwa hivyo leo hii empowerment inaweka pesa kwa mifuko yetu. Mgeni wetu wa heshima, sisi tunaishi Bungoma County, iko na mlima.
Hii na wakanifanya mimi nikakuwa mbunge wa Kanduyi katika hii Posta Ground. Hata watu wa Kanduyi nawaambia kongole, kongole, kongole. Kwa niaba ya watu wa Kanduyi, ukifika Nairobi, ambia Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa kutusaidia sana tukapata Masinde Muliro Stadium. Hebu nione makofi ya Masinde Muliro Stadium. Kitu cha pili, ofisi ya passport ya immigration tuko nayo hatuna? Hebu tuone tena rais asikie. National Polytechnic tuko nayo comrade ama hatuna? Hebu nione comrade. Affordable housing tuko nayo hatuna? Hebu nione makofi ya affordable housing. Kile naibu rais wanatuomba kidogo kumwona rais wa Jamhuri ya Kenya. Hawa comrades wa Sangalo, ile barabara yetu ya Sangalo na ile
Murkomen kwa kazi nzuri ambayo anafanya saa hii. Murkomen sasa ameshika kazi na tunataka aendelee namna hiyo, kwamba ukileta mchezo, na tunataka polisi wetu wakae vile walikaa zamani. Hakuna kutishia polisi ati polisi wawe andikwa hawakuandikwa kwa mambo ya security kulinda nchi hii. Tunataka polisi wakae na wafanye kazi yao, na sisi tutawasupport kama viongozi wao. Hakuna mtu anachezea polisi, sisi tumwache. Polisi aliandikwa anatoka kwa sisi, polisi ni mtoto yetu, polisi ni dada yako, polisi ni ndugu yetu. Na hawa kusema ati oh, viongozi sijui DCI director resign, hakuna. Ati sijui deputy IG resign, hakuna. Ati IG mwenyewe resign, hakuna. Hiyo ni upuzi yao. Wakwende huko na upuzi yao, because opposition ya Kenya hawana nguvu, hawana agenda yoyote ya kujenga nchi hii. Walikuwa kwa serikali na walishindwa na kila kitu. Miaka 35 jamii moja, na hakuna yule alisumbuliwa yoyote akasumbuliwa kama vile wanatusi na kusumbua William Ruto. Kwani hawa ni nani? Hiyo jamii ni gani? Ati mtu kama ni kama ingine akichukua uongozi, mnafanya nchi vile wanafanya, vile wameharibu nchi yetu, vile wameleta maandamano, vile wameleta vifo. Hawa ndio wanaleta watoto wetu kukufa, na alafu wanakuja wanapiga mdomo kusema serikali. Serikali kitu gani? Serikali haiwezi ua watu yake. Opposition ndiye imeua watu, ndiye imeua watoto. Na tunataka tunawapea onyo, na rais alitoa juzi, na tunasupport hiyo ya William Ruto. Hakuna nafasi ya watu ambayo wanaleta vifo kwa youth. Vijana ndio sauti ya Kenya. Sawa sawa. Iko senator ya Nairobi na watu ya media mchukue hii. Senator wa Nairobi. Senator wa Nairobi anapinga broad based. Senator wa Nairobi anapinga Raila. Senator wa Nairobi anapinga President William Ruto. Hatujawahi kuona kitu kama hiyo. Hatujawahi kuona senator ambaye ako na tabia mbaya, ambaye ako na ujinga kama senator.